7 Gold FM. Kwa majina yangu naitwa Samawi Alex Bendera, askofu wa jimbo la Kahama na mkoa wa Shinyanga, kanisa la Ufunuo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Dhumuni la wewe kuungana nasi jioni hivi kwenye Baraza Mseto, kunayo message ambayo waifahamu, ni lipi hasa?
Ndio. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania hususan wakazi wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama na maeneo yote ambayo tunasikika redio yetu ya Gold FM, kuwaeleza kwamba tuna ibada kubwa ambayo ni ibada kubwa ya ukombozi wa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Tuna ibada ambayo imeanza tarehe 29 mwezi huu wa 10 na tunaendelea nayo mpaka tarehe 3 mwezi wa 11 ambayo itakuwa Jumapili.
Okay.
Ibada hii imejikita zaidi katika kuwakomboa watu wa jinsia zote, dini zote, kabila zote, bila kubagua huyu ni mtu wa wapi na asali wapi, ana imani gani.
Ndio. Okay.
Mungu ni wa watu wote. Kwa hiyo tumejikita katika kuwakomboa watu, na kitu ambacho ni Mungu amenisemesha ni kutatua matatizo sugu, matatizo yaliyoko katika jamii, yaliyoko kwa watu. Matatizo haya ambayo Mungu ameniambia, amenisemesha nije niyatatue kwa watu, ni kama ifuatavyo: kuwaponya wagonjwa wa aina zote kwa jina la Yesu. Kuwaponya wagonjwa wa aina zote kwa jina la Yesu. Naposema kuwaponya wagonjwa wa aina zote, manake kuna magonjwa aina mbalimbali. Kuna magonjwa ya kuambukizwa, kuna magonjwa ya kurogwa, kuna magonjwa ya kurithi, kuna magonjwa ya kutegwa. Hayo yote ni magonjwa. Kwa hiyo Mungu amenituma kwa wakazi wa Kahama, mkoa wa Shinyanga na maeneo yote tunakosikika, kwamba nifanye ibada kubwa ya ukombozi na kuwafungua watu kutoka katika magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote wa dini zote, kabila zote, kokote wanakonisikiliza, kwa watu ambao wananifahamu hawana shida na mimi wala hawana maswali na mimi, vile Mungu anavyonitumia kuwasaidia watu wa jinsia zote na dini zote. Kwa hiyo watu wa aina ya magonjwa yote yanayojulikana na yasiyojulikana kwa akili za kibinadamu waje kwenye hii ibada ya ukombozi wa maisha ya kiroho na kimwili.
Sawa. Okay.
Watakombolewa, watafunguliwa kutoka katika nguvu za giza na magonjwa yote watayaacha kwenye ile madhabahu, watawekwa huru. Ni wamerogwa, wamefanyaje, magonjwa aina zote. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 imeandikwa, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo watu wote nawakaribisha waje wakutane na mkono wa Mungu, wasiwe wanasoma tu matendo ya miujiza na uponyaji kwenye Biblia, waje wajionee yakitokea katika maisha yao kupitia ibada ambayo iko pale.
Okay.
Lakini kitu namba 2 ambacho Mungu amenisemesha niweze kukifanya kwa watu, kufungua matumbo yasiyozaa na mimba zinazoharibika. Watu wengi wanapitia vifungo. Mtu anakuwa ni jinsia ya kike, ni mama, ana matiti, yani ana maziwa, ni jinsia ya kike, lakini anaolewa, anakaa kwenye ndoa bila kupata mimba. Anakaa kwenye ndoa hawezi kupata ujauzito, au akipata mimba zinaporomoka. Ambao wanakuwa katika hali ya kuolewa au wameolewa, lakini ndoa inakuwa na migogoro. Wengine wanafukuzwa kwenye ndoa, wengine wanatengwa na jamii, wanatengwa na ndugu wa mwanaume, kisa amekaa huyu mama hajazaa mtoto au anabeba mimba zinaharibika.
Ndio.
Na unakuta wamama wengi wanatwishwa huu mzigo kana kwamba wao ndio wametaka hicho kitu kiwatokee, ila ninaamini ni vifungo vya mashetani, ni watu kufungwa na kurogwa na namna zote zile za vifungo vya shetani. Katika hili swala linahusiana na mambo ya ushirikina, mambo ya laana, mikosi na vifungo vya kila namna. Kwa hiyo ninahakikisha kila atakayekanyaga kwenye ile ibada, kama ana tumbo lisilozaa, kwa jina la Yesu, na madam tu awe na mme, awe na mme, kwa jina la Yesu atapata ujauzito.
Sawa. Okay.
Labda kama alishang'oa kizazi hospitalini, huyo asije, nitamdanganya. Kama alishaenda kwa dokta wakang'oa kizazi au wakafunga kizazi, huyo siwezi kufunga. Lakini yeyote aliyefungwa na nguvu za giza au uchawi na namna zote za kiafya, changamoto za kiafya, nitamfungua kwa jina la Yesu. Yesu ashindwi na jambo lolote. Alafu nilizungumzia kwa matumbo yasiyozaa na kuharibika kwa mimba. Siwezi kukubali mtu anapata ujauzito. Mtu anapata ujauzito. Haya ni matukio mawili tofauti.
Ndio.
Kubeba ujauzito, kutokubeba ujauzito ni tatizo lingine, na kubeba ujauzito unaharibika ni tatizo la pili. Kwa hiyo kama kuna mtu hawezi kubeba ujauzito, nitamwombea kwa jina la Yesu. Kama na mume wake atabeba ujauzito. Na kama kuna mtu amekuwa akibeba ujauzito, yani anabeba mimba alafu zinaharibika zinatoka, kwa jina la Yesu nitazuia hiyo roho, haitakaa mimba itoke wala kuharibika. Yeye atakayekuja pale atakuwa ni shahidi wa mambo haya. Lakini namba 3, kukomesha vita na migogoro katika ndoa. Ndugu mtangazaji, kwenye ndoa nyingi, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini hii swala hata ukienda mahakamani Ukienda kwenye madawati ya jamii, sijui hisia vitu gani, mambo ya usuluhishi, haki za binadamu, utakuta migogoro na vita kubwa ni ndoa. Vita kubwa, migogoro kwenye ndoa imekuwa ni mikubwa. Baba haeleweki, mama haeleweki, watoto hawaeleweki. Na chanzo cha haya asilimia kubwa ninaamini ni nguvu za giza. Ni nguvu za giza. Pamoja na kuwa unaposema kwamba huyu mama ameharibiwa familia, huyu amechonganisha, huyu amechonganisha, hawa hawaelewani kwa sababu ya mtu fulani. Maanake shetani huwa anaingia kama roho. Shetani ni roho. Anaingia kwenye mwili wa mtu yeyote, anamtumikisha. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote ni mbea, mchonganishi, tatizo sio ule mwili, ni kile kilichoko ndani kinachotumikisha ule mwili. Kwa hiyo nitahakikisha migogoro na vita iliyoko kwenye ndoa, watoto wamelogwa, wameharibiwa, wamefanywa kuwa mazezeta, mataila, wamelogwa akili, wamelogwa ufahamu. Nitahakikisha nimewakomboa kwa jina la Yesu. Migogoro ya ndoa itakwisha kupitia jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza mtangazaji wangu, unaweza ukakuta watoto, mtoto anasoma darasa la kwanza mpaka la saba, anafaulu na yuko vizuri kabisa na akili yake iko vizuri. Kadri anavyozidi kwenda juu, kuna watu wanamuona wenye chuki na wivu na husuda, lazima wamuroge kama hana ulinzi wa Mungu. Anaye huku unashangaa anakuwa mvuta bangi, anakuwa mtu wa pombe, mlevi mlevi, zezeta. Alikuwa namba moja kule juu, anashushwa mpaka anakuwa wa mwisho, anaburuta mkia. Huo uchawi upo na vitu na vifungo kama hivyo vipo kwenye ukoo, kwenye namna, kwenye familia na kwenye jamii, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo Yesu yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hakuwa anamaanisha mizigo magunia ya mkaa, hakuwa anamaanisha mzigo kwamba ni debe la unga au la nini la mahindi, hapana. Alimaanisha mizigo. Kuna mizigo mtu anaweza akajitwisha na mizigo mingine anaweza katwishwa. Kwa hiyo mizigo yoyote ni magonjwa, ni mikosi, ni kukosa ajira, watu hawana ajira, ni vita kwenye ndoa, migogoro ya ndoa, mambo kama hiyo ni mizigo ambayo mwanadamu anatwishwa na Ibilisi. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo na mimi mtumishi wa Mungu Samawi Bendera nitawapumzisha kwa jina la Yesu, maana nimepewa mamlaka hiyo na Yesu.
Ndio.
Nihakikishe nimeifanya kazi ya Mungu. Namba 4 ni mtoto ni wa kike, anasomeshwa kwa gharama kubwa, wazazi wanapambana, wanakopa mikopo, wanafanya vibarua, wanamsomesha. Mtoto huyu anafika mahala anawaletea mimba isiyokuwa na baba, anakuwa mlevi, anakuwa changudoa, anaenda kujiuza. Kama ni wa kiume, anakuwa ni mtu wa kuruka mageti, ni mtu wa kwenda madisco, maklabu, ni mtu wa kuvuta bangi, mtu wa kuvuta nini madawa ya kulevya, magundi, kucheza drafti, anaharibikiwa. Kwa hiyo nitawaombea watu wasionewe na ibilisi hawa watoto na nguvu za giza. Nitawakomboa katika vifungo vyote vya mashetani. Watoto hawa watakuwa ni watoto watakaokuwa tegemezi na watakuwa ni msaada kwa wazazi. Kadri unavyozidi kukua mzazi, unazidi kwenda kwenye utu uzima na uzee, mtoto wako ndio anakuja kukua kuwa kwenye utu uzima, akulee, akutunza, akusaidie kwa jina la Yesu.
Ndio. Kweli.
Namba 5, kuombea watu wafanikiwe katika biashara na kazi zao. Watu wengi wanafanya biashara hawatoki.
Ndio.
Wanaweza wakaanza watu 10 wakatoka wawili watatu. Kwa nini wawili wanatoka, wengine 7 wanabaki? Kuna vifungo ndugu yangu. Unaweza ukafanya biashara ukapambana miaka nenda, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Biashara, yani hakuna mtu ambaye anatamani mafanikio yako. Hili jambo wasikilizaji wangu walisikie na walielewe. Usifikirie mtu anayekuwa ukijenga nyumba, ukinunua gari, ukiajiliwa, ukifanya biashara, umefungua duka, supermarket na kadhalika, wanakuja kukupongeza tu, lakini kiukweli ni kati ya watu 100 utapata wawili watatu wanaokupongeza kwa kutoka ndani, kwa kweli, kwa kumaanisha.
Wanakupongeza kwa kweli.
Wengi wanatamani hilo gari amenunua, ametukaribisha, tumelizindua, bora lingeungua, lingeanguka, amejenga nyumba ingepata shoti. Watu wana wivu. Sasa hivi watu, zamani watu walikuwa wanakwenda kwa waganga kutafuta dawa ya kujinufaisha kwa kufanya biashara, kilimo na hivi. Sasa hivi watu, mabinti, vijana, wa baba, wazee na wababu wanatafuta dawa za kuharibu maisha ya wenzao.
Hadi vijana.
Hadi vijana. Yaani unaweza ukashangaa kijana kama wewe unakuwa mshirikina na unakuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo shetani huwa haangalii umri, anaangalia tu ni nani yuko tayari kufanya kazi yake. Kwa hiyo anaweza kawatumia mabinti, anaweza kawatumia vijana, wazee. Sasa hivi wachawi wengi, mimi nakutana na changamoto sana pale kanisani. Kanisa letu pale lina watu wengi na watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ile nguvu na ishara ambayo Mungu anaifanya pale. Nakutana na changamoto nyingi. Kuna wachawi huwezi kuamini. Wengine ni watoto wa shule ya msingi. Ni wachawi. Usishangae sana kuona shule fulani watoto wote wanadondoka, wanavimba, wanaweweseka, wanayeuka. Unakuta saa zingine ni mwanafunzi mwenza wa darasa la 3, la kwanza, darasa la 7, form 1, yuko pale pale.
Ukimwona mwana ni mdogo, lakini roho iliyoko ndani mwake ni ya mashetani, tena wa vikongwe. Kwa hiyo shetani yuko kwa viwango vya juu, na kadiri shetani anavyozidi kufanya kazi kwa viwango vya juu, Mungu anafanya kazi yake kwa viwango vya juu zaidi ya shetani. Kwa hiyo katika hii namba 5 nitawaombea watu wafanikiwe kwenye biashara. Unafanya biashara hainuki, unafanya biashara uko pale pale, unafanya biashara wateja hawaji, hakikisha umefika kwenye ibada hii inayoendelea katika kanisa la Ufunuo almaarufu kanisani kwa Bendera. Hakikisha umefika, nikuombee biashara yako iinuke. Haina wateja itakuwa na wateja. Hauna kazi, hauna biashara, njoo tuombe. Mungu anasema njoni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu. Sikuambii uje kusali. Unajua watu wengi wanachokikosea ni hiki, na wachungaji wenzangu na watumishi wenzangu. Mtumishi wa kweli aliyeitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu, si ule upako wa kuombea watu na kuwafungua watu, sio wa kwake. Mtumishi wa kweli ambaye Mungu amemteua kusaidia watu wake Mungu, hayupo kwa kusaidia waumini wa kanisa lake tu. Ukishakuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, Mungu amekuchagua kuwahudumia watu wake. Kila atakaye kukimbilia wewe akamwamini Mungu wako, basi unataka kumhudumia bila kujali ni Muislamu, ni Msabato, ni kanisa gani, hata kama hana kanisa. Akishafika kwako wewe hakikisha unamfungua, kwa sababu kile ulichopewa si kwa ajili ya ukoo wako wala kanisa lako. Kwa hiyo niko kinyume na wachungaji na watumishi wenzangu ambao wanaombea watu kwa kuambia njoo usali hapa, uhamie hapa. Atachagua mwenyewe sasa.
Okay.
Asali wapi? Lakini kikubwa Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini na mizigo, na nitawapumzisha. Kwa hiyo nina uhakika kwamba yeyote atakayekanyaga pale nitahakikisha amefunguliwa kwa jina la Yesu. Kugonga kwa akijambaziwa mtu akapigwa mapanga, utashangaa hiyo roho inaendelea inakuwa endelevu kwenye ukoo. Akiugua mtu kifafa akadondoka kwenye maji motoni akafa, unashangaa hiyo roho itaibuka kwa mtu mwingine, inaibuka kwa mtu. Kwa hiyo nataka nifanye ukombozi wa ukoo. Unakuta ukoo mzima hakuna hata diwani, ukoo mzima hakuna hata balozi wa nyumba kumi, ukoo mzima hakuna hata mwalimu, ukoo mzima hakuna mwenye milioni 1, ukoo mzima hakuna mwenye maisha, yani mwenye nafuu ni yule mwenye milioni 2, milioni 3, aliyejenga chumba na sebule, huyo ndio wanamwangalia ukoo mzima. Hii yote ni ukoo unahatamiwa. Shetani anahatamia ukoo. Ukizaliwa kwenye ukoo uliohatamiwa na shetani ukafungwa, huwezi ukatoboa. Huwezi ukatoboa. Unajua kuna maisha, kuna kumbikumbi, kuna wadudu wanaitwa kumbikumbi. Malikia wa kumbikumbi hana manyoya ya kuruka. Unakuta tutoto tule tunazozaliwa ambazo ndio kumbikumbi, tukishazaliwa tunaota nini? Manyoya. Tunaruka juu. Tukisharuka juu kule kwenda kujitafutia maisha, tunapitiwa na mbayuwayu, njiwa, ndege na nini na mwewe. Alafu hata tusipopitiwa na ndege au na nini na mdudu yeyote, tukienda juu sana kule, baadaye manyoya yananyonyoka, tunarudi chini. Kwa nini manyoya yananyonyoka? Yananyonyoka manyoya ili warudi kwenye asili yao. Asili yao, malikia wao walikotoka hana manyoya. Wewe unataka kuruka kwenda wapi? Ukoo wako uliozaliwa ulishafungwa. Hakuna tajiri, hakuna mfanyabiashara, hakuna kiongozi. Wewe unataka kuchomoka kwenda wapi? Ndio maana mtu anachaguliwa kuwa waziri, anachaguliwa kuwa mbunge, kuwa naibu katibu mkuu, katibu mkuu na nani, au askari mkubwa mwenye cheo. Baada ya muda kidogo, from nowhere anatumbuliwa. Kwa nini? Umekwenda huko bila ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo inabidi urudie asili yako. Unashangaa ulikuwa ni waziri, unakuja kuomba hela ya kahawa hapo nani. Kwa hiyo natakiwa nikomboe ukoo. Familia ikombolewe. Hata kama kwenye ukoo wako hakukuwa na mtu mkubwa, ukishaombewa ukakombolewa, unaweza ukawa nyota wewe mwenyewe uliyeombewa na ukasababisha ukoo mzima ukaheshimika. Naam, kuna kitu cha
Safi kabisa.